Leo nataka tuangalie mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia na mimi yakanisaidia, lakini nitayasema ili wewe uweze kujifunza zaidi kama ilivyo ada ya chaneli yangu. Leo nitazitaja sifa 4. Ukitaka kutokufanikiwa ndipo uzifuate hizo sifa. Ukizifuata sifa hizi, hakika yake huwezi kufanikiwa maisha yako yote. Hizi ni njia ambazo zinaweza zikakufanya ukashindwa kufanikiwa, na nitazitaja kwa wale ambao kufundishwa kwao kumekuwa ni kugumu sana kuelewa kuhusu mafanikio, lakini ukitumia hii njia inaweza ikawafanya watu wengi wakaweza kujua jinsi ya kufeli. Nitazungumzia tu jinsi ya kufeli. Yes, jinsi ya kufeli. Ukitaka kufeli katika maisha, usitafute Mungu popote pale. Popote pale, usijaribu kumtafuta Mungu au usijaribu kutafuta uchawi wala uganga. Kaa neutral. Haki ya Mungu huwezi kufanikiwa. Hili ni jambo ambalo linaweza likakusaidia sana kama wewe hupendi kufanikiwa. Kwa hiyo kama hupendi kufanikiwa, usimtafute Mungu. Cha pili, kama unafanya kazi, basi pata mshahara alafu utumie wote bila budget. Chukua, yani kama siku umepata 200,000, unafanya kazi yako, umepokea shilingi 200,000, ichukue shilingi 200,000 yote, ondoka nayo, waite marafiki zako wote, waite tu marafiki 12, waambie twende tukatumie hii hela. Alafu na muda huo huo unakuwa umeandika barua ya kuacha kazi, na huku kodi unadaiwa, hautofanikiwa. Yaani ni ukiifuata hii kanuni hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Jambo la pili, ukitaka usifanikiwe, usijaribu kujishughulisha na kazi yoyote. Kuwa ni mtu wa kukata tamaa, usipende kujichanganya na watu wanaofanya kazi. Kaa na watu wa vijiweni. Ukiona umekaa na watu wa vijiweni, baadaye wanaanza kuongea habari za maisha, ondoka. Ukiona kanisani usiende, msikitini usiende, Ramadhani usifunge. Hivi vitu vinaweza vikakusaidia sana wewe mtu ambaye hautaki kufanikiwa, hautofanikiwa ukitumia hizi mbinu. Ndio maana leo nimeamua nizilete. Na mbinu nyingine tena ambayo unaweza ukaitumia ili usifanikiwe, usiwe na malengo. Yaani akiba kwako hiyo ni sumu, ni mwiko. Yaani usiweke akiba, usijaribu kuanza jambo lolote. Ukijaribu utakuwa ni njia mojawapo ya kukiuka masharti ambayo wewe umejiwekea ndani ya moyo wako kwamba unataka usifanikiwe. Kwa hiyo kama unataka usifanikiwe, acha kuweka akiba. Ukiacha kuweka akiba, yani bila Mungu kushusha baraka zake, yani hiyo mbinu yako ya kutokufanikiwa yani hautofanikiwa. Yani hautofanikiwa. Lakini kama unataka kufanikiwa na kuwa mtu mkubwa zaidi, jambo la kwanza ni kuyachukua maneno yote haya ambayo nimeyaongea, kuyageuza kinyume chake. Nikiwa namaanisha kwamba kama hautoi akiba, hauweki akiba, basi anza kuweka akiba. Kama hela yako unachukua mshahara wako unaenda kufanya starehe, basi acha kufanya starehe, ndipo utakapoweza kufanya nini? Kufanikiwa. Na kama hauna jambo lolote la kufanya, usithubutu kuacha kazi ambayo unaifanya. Yes. Nikiongea kwa namna hii nadhani naeleweka, kwa sababu watu wengi, kila mtu ana ndoto ya kufanikiwa. Na kama kila mtu ana ndoto ya kufanikiwa, basi ana maono yake na ana vision yake, si ndio? Sasa wewe ambao unataka kufanikiwa, geuza haya mambo yawe kwako, ambayo unaweza ukayatumia ndani ya nafsi yako na ukayageuza kwa manufaa. Na wewe ambaye hutaki kufanikiwa, umechoka na maisha, basi unaweza ukatumia mbinu hii ambayo nimehitaji ya kutokufanikiwa. Hizo mbinu unaweza ukazitumia na hakika yake hautoweza kufanikiwa. Nasema ni Mungu mmoja, huwezi kufanikiwa. Kwa sababu nimekwambia hutakiwi kuwa na akiba, unatakiwa kutumia pesa, unatakiwa kuacha kazi. Hivi ndio vitu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe usifanikiwe. Lakini kama unataka kufanikiwa, vigeuze hivi vitu viwe manufaa juu yako, ndipo utakapofanikiwa. Na baraka ya Mungu huwa inakuja kwa mtu pili pale anapofanya kazi. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Kwa hiyo unapofanya kazi, Mungu ndipo anapoachilia baraka juu ya mikono. Na unapofanya kitu chochote cha kimungu kwa kutumia mikono yako, hakika Mungu huwa anashusha baraka zake. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kama ilivyo ada, msingi wa channel yetu ni kukufanya wewe uwe mtu ambaye una performance sana katika uelewa na katika mafanikio, aidha ya kimwili au aidha ya kifedha. Usisahau kusubscribe,